Kobe, miaka ya Kobe,
Miaka ya Kobe nipo na kaka. Yeah.
Bana vipi?
unyama,
Hamna mikimbio Hamna mikimbio.
Eh bwana.
Usimkimbize. Hichi kitambi ndio kizuri.
Kipaza hii.
Ni baba. Mwache baba, baba anachukua nafasi ya ubaba. Usimpanishe na watoto. Haiwezekani. Ni baba. Unamkosea heshima bwana.
Eh bwana. Oh, oh, njoo, oh, njoo, njoo, njoo bwana.
Meneja yako hajatuma hata nyimbo moja.
Bwana sasa sikiliza. Wameniambia inabidi niingie na ujamaa. Ila ujamaa tifasho hata mara moja. Verse ile nimeisahau. Eh. Sasa hapa itabidi mimi nipande nijue nafanyaje. Au napiga mashala au napiga Dar es Salaam stand up. Basi. Au yaani kwa nikwambie kitu kimoja. Usa panda. Mimi naingia naye mimi nitapiga verse.
miaka ya Kobe. Baba unapata saa ngapi?
Ndio naingia muda sio mrefu.
Akitoka nani
Ndio Ashamanga kanipata hapa muda sio mrefu.
sasa hivi miaka ya Kobe.
Ya Kobe.
Neno moja tu kwa Singeli Chan Festival, kwa sababu jambo hili limekuwa la kipekee sana, na unapoutaja mziki wa Singeli kwa Tanzania huwezi acha kumzungumzia Man Fongo. Kauli yako, maneno yako machache kwa mashabiki zako na watazamaji wa Bongo5.
Kwa sasa hivi ni muda wetu wa kuenjoy, ni muda wetu wa kurelax, ni muda wetu wa kuvimba na kuenjoy na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuheshimisha kwa kupitia Waziri wa Sanaa Profesa Kabudi, naibu waziri Mwana FA, bila kumsahau Kedmon Mapana, Baraza la Sanaa BASATA. Kwa kweli wametuheshimisha wasanii wa Singeli na kutupa Chani Festi, Singeli Festi. Leo hii tuna enjoy wasanii wa Singeli, tunaona serikali kweli imetubeba na kweli tuna haki ya kulinga na kuvimba na kutamba na Tanzania yetu. Tunasema Samia mitano tena.
Asante. Miaka ya Kobe, miaka ya Kobe, miaka ya Kobe,
Miaka ya Kobe nipo na kaka. Yeah.
Bana vipi?
unyama,
Hamna mikimbio Hamna mikimbio.
Eh bwana.
Usimkimbize. Hichi kitambi ndio kizuri.
Kipaza hii.
Ni baba. Mwache baba, baba anachukua nafasi ya ubaba. Usimpanishe na watoto. Haiwezekani. Ni baba. Unamkosea heshima bwana.
Eh bwana. Oh, oh, njoo, oh, njoo, njoo, njoo bwana.
Meneja yako hajatuma hata nyimbo moja.
Bwana sasa sikiliza. Wameniambia inabidi niingie na ujamaa. Ila ujamaa tifasho hata mara moja. Verse ile nimeisahau. Eh. Sasa hapa itabidi mimi nipande nijue nafanyaje. Au napiga mashala au napiga Dar es Salaam stand up. Basi. Au yaani kwa nikwambie kitu kimoja. Usa panda. Mimi naingia naye mimi nitapiga verse.
miaka ya Kobe. Baba unapata saa ngapi?
Ndio naingia muda sio mrefu.
Akitoka nani
Ndio Ashamanga kanipata hapa muda sio mrefu.
sasa hivi miaka ya Kobe.
Ya Kobe.
Neno moja tu kwa Singeli Chan Festival, kwa sababu jambo hili limekuwa la kipekee sana, na unapoutaja mziki wa Singeli kwa Tanzania huwezi acha kumzungumzia Man Fongo. Kauli yako, maneno yako machache kwa mashabiki zako na watazamaji wa Bongo5.
Kwa sasa hivi ni muda wetu wa kuenjoy, ni muda wetu wa kurelax, ni muda wetu wa kuvimba na kuenjoy na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuheshimisha kwa kupitia Waziri wa Sanaa Profesa Kabudi, naibu waziri Mwana FA, bila kumsahau Kedmon Mapana, Baraza la Sanaa BASATA. Kwa kweli wametuheshimisha wasanii wa Singeli na kutupa Chani Festi, Singeli Festi. Leo hii tuna enjoy wasanii wa Singeli, tunaona serikali kweli imetubeba na kweli tuna haki ya kulinga na kuvimba na kutamba na Tanzania yetu. Tunasema Samia mitano tena.
Asante. Miaka ya Kobe.